Wakad aujaba Allahu nafaqata ala zauji la ala zaujati, na hakika Mwenyezi Mungu amemuwajibisha huyu mwanamume ndiye ambaye aisimamie ile nyumba, wala sio mwanamke kuisimamia nyumba. Hii ni golden chance, eh? Wakati mwingine ukimpata mwanamke wa aina hiyo, huwa tunasema watu wanasaidiana, si ni kweli? Maana siku hizi vijana pia ukiwaangalia wanatafuta wale wanawake ambao wana kumtafuta mwanamke mwenye fedha, sio kwamba utampata kama alivyompata Mtume Khadija. Waweza kumwoa mwanamke mwenye fedha, ile fedha akaitumia kama fimbo na kiboko kukuchapia we mwanamume, ikawa ndani ya nyumba huna sei. Leo ni wanaume wangapi ambao wameoa wanawake wa aina hii? Inafikia mahala mtu anachukua gari la mke wake, anataka kutoka kwenda nalo sehemu, kinachofuata ni nini? Babake fulani, samahani, tusikoseane heshima. Mke wangu alikuwa anafika sehemu fulani kidogo, nunua la kwako. Si ulitaka mali wewe? Hiyo ndo mali. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam hata yeye alikuwa anaitumia ile mali kwa ruhusa ya nani? Ya Khadija. Na hapa tukiangalia Allah jalla fi ula anatuwekea sisi wanaume ndio wasimamizi wa majumba yetu, kumlisha, kumvisha, kumpa makazi mazuri. Kama una uwezo wa kipando, mnunulie gari zuri. Ni wewe mwanamume, sio mwanamke akufanyie wewe. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, arrijalu qawwamuna ala nisa. Ni aya maarufa, eh? Wanaume huwa tunaijua sana, arrijalu qawwamuna ala nisa, na huwa anaikumbuka pale anapokuwa amekosewa na mkewe. Lakini aya hii hajui ya kwamba ina maana pana na kubwa. Wewe ndo msimamizi wa kila kitu ndani ya nyumba yako, kunywa kwake, kuvaa kwake, kulala kwake, kula kwake, kwenda popote, wewe ndo msimamizi kama mume ndani ya nyumba. Kaangalia Suratu Nisa aya nambari 34.